إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، katika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni neema nyingi, lakini kubwa katika hizo baada ya neema ya Uislamu ni neematul amni fil awtan, ni neema ya amani katika miji. Ibadallah, neema za Allah ni nyingi, na kama tutazishukuru Allah atazidi neema hizo kuzitekeleza kwetu sisi. Lakini wingi neema hii ya amani ambayo iko katika miji bado hawajaijua thamani yake, wala hawaitakii mema neema hii, bali wanaikufuru neema hii ya amani. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul mukhbiran an khalilihi wa nabiyhi: wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimwelezea kipenzi chake na mtume wake Nabiullah Ibrahim alayhi salam, akasema katika suratul Baqara aya nambari 126, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Na Ibrahim pale aliposema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji huu uwe na amani, anakusudia Makkah al-Mukarrama. Ya Rabbi, ujalie mji huu uwe na amani, warzuq ahlahu min ath-thamarat. Kadhalika ya Rabbi, waruzuku watu wake wa mji huu kutokana na matunda. Nabiullah Ibrahim alayhi salam akatanguliza kwanza neema ya amani, akaomba neema ya amani kabla ya kuomba neema ya riziki. Ibadallah, qaddama Ibrahim alayhi salam ni'mat al-amni ala ni'mati ar-rizq. Ametanguliza Ibrahim alayhi salam neema ya amani kabla ya hata neema ya riziki. Kwa sababu gani? Kwa sababu riziki hata ikawa nyingi, ukawa tajiri vipi katika mji, lakini mji huo ikawa hauna amani, watu wanafanya fujo, wanatoka mabarabarani kwa kishingizio tu cha kisiasa, basi mji huo neema hizo hamwezi nyinyi kuzitumia. Misikiti itafungwa, maduka yatafungwa, itakuwa maisha hakuna raha, damu zinamwagika, mtu anashindwa hata kutoka katika nyumba yake, bali hata majumba muda mwingine huenda yakavunjwa na watu wakakimbia. Na sisi tuna mifano mingi, ndugu zangu Waislamu. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo hasa hasa Zanzibar, katika nchi ambazo Allah amezijalia amani katika bara la Afrika. Leo ndugu zetu wa Somalia wanatamani amani, leo ndugu zetu wa Libya wanatamani amani, kadhalika Algeria ilitokea katika chama cha Fisi, kadhalika vile vile Al-Yaman wanatamani amani, kadhalika na nchi nyingine zinatamani amani ikiwemo Sham, kadhalika Palestine, Gaza wanatamani amani watu wote hawa, lakini amani hakuna, watu wanakufa, hakuna kuswali ndani ya misikiti, unaogopa kutokana na kufa na kupoteza nafsi yako.
Amani, amani, usichezee Uislamu kwa kishingizio cha siasa na kuahidiwa na baadhi ya wanasiasa waovu kwa sababu ya kutaka kuivunja amani ya nchi. Amani ya nchi ni yetu sote Waislamu, kadhalika na wengine wasio Waislamu, na amani ni jukumu la kila mmoja, wala amani si ya watu fulani wala wanasiasa fulani wala chama fulani. Amani ni yetu sote na wala hairuhusiwi kwa mtu yoyote kuichezea amani ya nchi. Ibadallah, Sheikh Fozan hafidhahullah ta'ala alipokuwa akiulizwa kwa nini Nabiullah Ibrahim katika Suratul Baqara aya 126 ametanguliza neema ya amani kabla ya neema ya riziki, na kadhalika katika Suratu Ibrahim aya nambari 35 mpaka nambari 37 ametanguliza tena neema hii ya amani kabla neema riziki. Katika Suratu Ibrahim anasema wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, huku ikatumika maarifa kwa alif na lam, albalada aminan wajnubni wa baniya an a'budu al-asnam, mpaka akasema warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, waruzuku hawa kutokana na matunda ili wapate kukushukuru ya Allah. Lakini kwanza akatanguliza amani, amani. Sheikh Fawzan hafidhahullah ta'ala akasema lianna ar-rizqa la yutaladhdhu bihi ma'a al-khawfi. Ibrahim alayhi salam ametanguliza amani kabla ya riziki kwa sababu hakika ya riziki haiwezi kuwa mzuri wala kuwa tamu riziki hiyo kama sehemu kuna hofu, riziki hiyo haiwezi kuwa mzuri. Inma yutaladhdhu ma'a al-amni, hakika riziki inakuwa mzuri pakiwa sehemu pana amani. Ndio maana fadaa awwala bil amni qabla ar-rizq, akatanguliza kwanza kuomba amani kabla ya riziki, kwa sababu amani ikiwepo ndio riziki itakuja kwa ukunjufu. Ibadallah, haya ni maneno ya Sheikh Fawzan hafidhahullah kwa ikhtisar, na maana yake ameelezea hivi kwa Ibrahimu alayhi salam ametanguliza amani kabla ya riziki, kwa sababu pakiwa na riziki, kama hakuna amani hakuna lolote litakalofanyika katika miji. Ibadallah, amani, amani usiichezewe Muislamu, ni neema kubwa kwa Waislamu, hasatan kadhalika kwa waja wengine umuman, kuhusiana na jambo zima la amani. Ibadallah, وجاء في التفسير الكبير للرازي رحمه الله تعالى وغفر له: والابتداء بطلب نعمة الأمن في هذا الدعاء يدل على أنه أعظم أنواع النعم والخيرات، وأنه لا يتم شيء من مصالح الدنيا والدين إلا به. Imekuja katika at-tafsir al-kabir ya al-Imam ar-Razi rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu, anasema walibtida'u bi talabi ni'mati al-amni, na kuanza kwake Ibrahim kuomba dua ya kutaka neema ya amani, fi hadha dua, katika dua hii, yadullu, inajulisha, ala annahu, kuwa hakika kwamba hiyo amani, a'dhamu anwa'i ni'ami wal khairat, ni katika sampuli kubwa na aina kubwa katika neema za Allah na khairi. Wa annahu, na kwa hakika hiyo amani, la yatimu shay'un, hakiwezi kutimia chochote, min masalihi dini wa dunya, katika masalih maslahi ya kidini na dunia, illa bihi, isipokuwa kwa hiyo amani. Kama hakuna amani, hakuna maslahi ya kidini, misikiti itafungwa, hakuna khutba, hakuna kuswali Ijumaa. Nani atakayetoka katika nyumba yake? Kwa sababu tu ya kuchezewa na wanasiasa na kupata maslahi yao na nafsi zao, au wakawatoa watu katika mabarabara na wao wakakimbia nchi hii. Amani ni yetu sote, amani ya Waislamu na wengineo ambao sio Waislamu. Kila mmoja atakiwa aipambanie amani, wala amani si ya mtu fulani. Usikubali kuchezewa na wanasiasa ukakubali wewe ukatoka katika barabara. Hii si katika maneno ya Kiislamu. Almudhaharat haram, maandamano ni haramu katika Uislamu. Uislamu haujui kitu kinachoitwa maandamano, bali maandamano almudhaharat yameletwa na wa magharibi, makafiri ndio wameleta mambo haya maandamano, lakini katika Uislamu hakuna maandamano. Ilinde amani yako ewe Muislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu Allah tabarak wa ta'ala: Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Quraish aya nambari 4, na ndio aya ya mwisho, anawakumbusha Makuraish neema aliyowapa wao, neema ya amani, kadhalika neema ya kualisha ya riziki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi at'amahum min ju', Allah ambaye amewalisha wao kutokana wasipate na njaa, wa amanahum min khawf, kadhalika Allah akawapa amani kutokana na hofu, kwa sababu riziki lao Allah ndio apa riziki peke yake, wasingeiweza kuila riziki kama kuna hofu. Leo vipi utakula wewe katika nyumba yako hali ya kuwa juu ya bati kuna bomu unalisikia, au kuna risasi zinarindima? Vipi utakula? Vipi utatoka katika nyumba yako hali ya kuwa ukitoka unaweza ukachomwa kisu au ukitoka ukapigwa risasi? Huna amani. Ilinde amani ya nchi yako, ni thamani kuliko kitu chochote kile. Ibadallah, Al-Imam Abdurrahman Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, faraghadu rizqi wal amnu min al-makhawifi min akbar an-ni'am ad-dunyawiyya al-mujibati li shukri Allah ta'ala. Anasema rahimahullah ta'ala, faraghadu rizqi, ukunjufu wa riziki, kupata riziki kwa uzuri, wal amnu min al-makhawifi, na kupata amani kutokana na mambo yenye kuogopesha, mambo ya kuuawa, kuuliwa, kuvunjwa mali zako, kuharibiwa majumba yako, ikawa unapata amani katika nchi hiyo. Anasema min akbari ni'ami dunyawiyya, ni miongoni mwa neema kubwa za kilimwengu za kidunia, almujibati li shukri llahi ta'ala, yenye kuwajibisha neema hiyo kuishukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya amani inashukuriwa wala haikufuriwi kwa watu kutoka katika mabarabara wakaandamana, wakafanya mafujo, wakafanya migomo, wakaua watu, wakaiba mali za watu, wakaua watu kwa dhulma. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa ameulizwa kuhusiana na maandamano katika Liqa'ul Bab al-Maftuh, akasema falmudhaharatu haramun, maandamano ni haram, sawaun adhina fiha al-hakim, sawa sawa akatoa idhini ndani yake maandamano hayo mtawala, au lam ya'dhan, au hakutoa idhini watu wafanye. Katika Uislamu hakuna maandamano ya amani wala maandamano ya fujo. Komeka wewe Muislamu, ilinde amani ya nchi yako, ni kitu bora kuliko chochote. Wala tukisema hivi hatumaanishi kuwa sisi twatetea chama fulani wala tuko hapo kwa ajili ya maslahi ya watu fulani. Hapana, bali tuko hapo kwa maslahi ya amani, na Uislamu wetu umehimiza kuilinda amani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.